Ulikuwa ni dosari katika familia mahali umetoka. Wewe ni mama mkwe, wewe ni msichana mkwe, wewe ni kijana, wewe ni nani. Naamini kwamba jana baada ya maombi tuliyokuwa nayo uliweza kuelewa ya kwamba ni vizuri kwa familia kuishi katika upatanisho. Amen. Najua kwamba tulikorofishana, tuliumizana, tuliuana mioyo, tulikatishana wengine tamaa, lakini naamini kwamba kuanzia jana Mungu alileta kitu kipya katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya muda ambao tuko nao mfupi siku ya leo, nataka kufundisha mambo mengine ambayo yamekuwa chanzo cha watu kutoweza kubarikiwa katika maisha. Mara nyingi sana tumeongea juu ya wewe kupatanishwa na Mungu na kujua jinsi ambavyo ni kitu gani Mungu anataka ili nawe pia ubarikiwe. Kuna vitu ambavyo vimenyima watu wengine baraka katika maisha, na Biblia ikasema kwamba Kornelio aliambiwa na malaika ya kwamba mtumishi wa Mungu, maombi yako, sala zako na sadaka zimepokelewa mbele ya Mungu. Yaani maanake ni kwamba hakuna maombi inayopokelewa pasipo matoleo, na si matoleo tu. Leo naomba niingie ndani kidogo uweze kuelewa aina ya sadaka na faida zake. Maana si matoleo yote ambayo unabarikiwa sawa. Kuna matoleo tofauti, aina tofauti, na pia kwa ile matoleo ya aina tofauti inaambatana na baraka ambazo Mungu anakubariki nazo. Kwa hivyo naomba ndugu yangu leo hii, tafuta daftari yako, tafuta kalamu yako na uandike vizuri, itakusaidia makatekistas wetu hata katika sapari zenu. Haya mafundisho yatawasaidia kuelewa ya kwamba si tu sadaka ya kawaida, bali kila sadaka ina baraka zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba ya kwamba tutaenda moja kwa moja katika maandiko, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ndogo ya 35. Naomba tafadhali twende haraka kidogo, maana muda wangu ni mfupi kweli, ni mfupi sana, mfupi sana. Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ndogo ya 35. Dada Sara, naona umejiandaa pale. Leo tunaongea juu ya kupatanishwa na Mungu, aina ya sadaka na baraka ambazo sadaka inatoa. Naomba utege masikio mpendwa, maana kuna uwezekano unalia, kwa nini mimi naenda kanisani lakini sibarikiwi? Niko kanisani lakini familia yangu haijawahi ona baraka yoyote. Namtolea Mungu sadaka lakini sijawahi ona baraka zikija katika maisha yangu. Je, leo hii ujiulize, unatoa sawa ama hautoi sawa? Si tu kutoa, lakini kuna kutoa ambapo kunaguza roho wa Mungu. Matendo ya Mitume, dada yangu mpendwa,
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi
kwa kushika kazi hivi
imewapasa kuwasaidia wanyonge
imewapasa kuwasaidia wanyonge. Kwa kushika kazi hivi imewapasa kusaidia wanyonge
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Baada ya kusaidia wanyonge, ukumbuke maneno ya Bwana Yesu. Najua umetoa sadaka kwa kufikiria mambo yako, lakini leo naomba nikukumbushe na ukumbuke mambo ya Bwana Yesu. Yes, my sister.
jinsi alivyosema mwenyewe,
Alivyosema mwenyewe namna gani?
ni heri kutoa kuliko kupokea.
Yesu mwenyewe alisema haya maneno, nasikia waimbaji wakiimba, ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Kumbe watunzi wa nyimbo wa Katoliki hakutunga wimbo huu kwa akili zake, Kutokana na maandiko ambapo Yesu mwenyewe amesema ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Haleluya. Naanzia pale mpendwa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni heri zaidi kutoa. Je, unatoa sawa na vile amesema kwamba kukusaidia wanyonge na kushika sheria ambayo Mungu ameitoa? Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Kuna watu ambao wamepokea lakini kutoa ni shida. Yaani wamekuwa kazi ambao wao ni kupokea tu, wanaitisha nipe, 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 mikono imejaa, lakini wao kutoa ni shida. Na ndiposa leo hii ulipokea vingi, umepokea nyingi, lakini leo hii umebaki masikini, kwa sababu haujui sheria ambayo inahusu kutoa, kwamba ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Naomba sana twende katika faida nne za kutoa matoleo sahihi kwa Mungu. Matoleo sahihi kwa Mungu. Number 1, ukitoa utakuwa unaweka hazina mbinguni ambako hakuna atakayeiondoa. Yaani hazina yako inawekwa mbinguni ambako haiwezi kuondolewa. Mathayo 16, my sister. Mathayo 6:19 hadi 21. Mathayo 6:19 hadi 21. Yes, my sister.
Msijiwekee hazina duniani,
Msijiwekee hazina duniani,
nondo na kutu viharibupo,
nondo na kutu viharibipo,
na wevi huvunja na kuiba,
na wezi huvunja na kuiba,
bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Wala wezi hawawezi kuvunja wala kuiba. Yaani jiwekee hazina yako mbinguni. Nataka nikwambie kwamba mahali ambapo hazina yako iko ndipo mahali roho yako itakuwepo. Iwapo wewe ni mtu ambaye umekusanya mali hapa duniani, umejirundikia mali duniani, nataka nikwambie kwamba ukifa roho yako itabaki duniani siku zote kusumbua watu. Niliwaachia mali hamkulinda vizuri, niliwaachia shamba. Lakini ukiwachilia hazina yako mbinguni, nataka nikwambie utapata mateso, lakini roho yako ilipo ndipo mahali ambapo hazina yako itakuweko. Hata kama kuna shida, Mungu atakuinua, maana roho yako iko mahali ambapo hazina yako imewekwa. Haleluya. Kwa hivyo umeweka hazina yako wapi? Ni duniani ama mbinguni? Tumeambiwa kwamba duniani kuna wezi, kuna wakora, kuna nondo, wataharibu hazina yako. Lakini ukijiwekea mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka mbinguni, hakuna mwizi atakaye iba ama kuiharibu. Namba 2, jambo la pili.